Kwenye halmashauri zetu, la kwanza ni kutoa hadhi ya halmashauri yetu au halmashauri zetu, pahala bora pa kufanyia kazi. Kwa serikali inatumia pesa nyingi kujenga majengo na kuleta vitendea kazi ili muweze kufanya kazi kwa bidii, muhudumie wananchi wetu. Sasa ujenzi wa jengo ni jambo moja. Katika kukuza au kuimarisha utumishi na utawala bora, jengo au vitendea kazi, mazingira ya kutendea kazi ni swala moja, lakini swala la pili ni nyinyi wafanyakazi, na nyinyi kubadilika, na nyinyi kujikarabati, na nyinyi kujifanya kuwa wapya kama tunavyofanya majengo haya kuwa mapya. Haitapendeza tunajenga majengo mazuri, watu wanakuja wanaenea huko, wamekaa foleni, wanasubiri huduma, huduma haziendi. Kazi ya kutoka kwa siku moja inafanywa kwa wiki nzima. Mwananchi nenda kesho njoo, nenda kesho njoo, haitapendeza. Tunaomba muongeze ufanisi. Serikali tutajitahidi kufanya tuwezavyo ili majengo ya halmashauri na watumishi wa halmashauri wawe na hadhi inayostahili. Kukuza utumishi na utawala bora. Moja kati ya fakta za utawala bora ni hiyo ya kuhudumia watu haraka haraka, effectiveness na efficiency kwenye huduma kwa watu, na ndio maana tunaboresha mazingira hilo lipatikane. Kwa niwaombe sana ndugu zanguni, chapeni kazi, fanyeni kazi kwa bidii, hudumieni nchi, nchi yetu inakwenda vizuri, hudumieni wananchi ili huduma zipatikane na taifa lizidi kuimarika.